Moja kati ya watu ambao sisi wametuvutia hapa kwenye hekaheka hizi ni huyu mwanadada ambaye yuko na pikipiki yake na nyuma lipo kreti la soda. Habari yako?
Salama kwema.
Unaitwa nani?
Shadida Sultani.
Shadida Sultan. Ndio, we ni mkazi wa hapa Lupaso?
Ndio.
Vipi kreti la soda, pikipiki, unafanya kazi ya pikipiki au ni kwa matumizi ya nyumbani kwako na biashara?
Hapana, ni kwa matumizi tu ya nyumbani na biashara.
Sawa, kijiji cha Lupaso kinapokea wageni wengi sana kipindi hiki kutokana na msiba ambao umetokea hayati Benjamin Mkapa hapa pakiwa ndo nyumbani kwake. Nyie mmeupokeaje kwenye eneo hili?
Kupokea kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu tumepoteza mtu muhimu sana. Sio kwa kijiji chetu tu, hata kwa dunia nzima.
Wakati Rais Mkapa akiwa madarakani 95 mpaka 2005, ulikuwa na umri gani wakati 2005 anaondoka?
Na miaka kama sikosei 4.
Ulikuwa na miaka 4 tu. Kwa hiyo mengi ambayo yanasimuliwa kuhusu Mkapa wewe umesikia tu kwa watu.
Sana.
Uliwahi kubahatika kumuona akija huku au kusikia kwamba leo amekuja kadhalika?
Yaani sio kumuona tu, sababu hata mimi mwenyewe ni moja ya mwathirika wa hilo janga, sababu kwanza alitusaidia tu. Kwa mfano mimi nilizaliwa tuko mapacha watatu. Alituchukua, ametusomesha hivyo, yani namfahamu hivyo.
Aliwasomesha ngazi gani ya elimu mpaka ngazi gani?
Sababu sisi tulizaliwa tuko mapacha watatu, kwa hiyo tukawa yatima, mama yetu alifariki akatuchukua akawa anatusomesha. Kwa hiyo akatusomesha kuanzia la kwanza mpaka la tano, nakumbuka St Mary's. Tusoma la kwanza mpaka la tano, baadaye tukarudi. Ni hivyo tu.
Sawa, basi tukutakie majukumu mema. Kreti hili unapeleka wapi?
Kwenye biashara zangu.
Aha. Okay, una biashara yako hapa.
Ndio.
Basi kila la heri. Pole kwa msiba pia.
Asante.
Haya. Mambo ya kijiji cha Lupaso hapa ambako msiba mkubwa sana taifa linaomboleza, ikiwa leo ni siku ya tatu ya maombolezo kati ya siku 7 za maombolezo ya kitaifa ambazo zimetangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rest in peace, Rais Benjamin William Mkapa. Tutakukumbuka daima.